Yes bana, katika maisha nakwambia kwamba hakuna kitu kizuri kama kuyatumikia maisha yako na kutengeneza mambo mazuri, na hicho ndicho ambacho kama unakiona kwenye video hiyo. Hao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani CHADEMA, wakisherehekea maisha ya moja ya wanachama wake na pia viongozi, ambaye kwa mujibu wa taarifa ni kwamba huyu alikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo sehemu ambayo inafahamika kama Ukonga, Dar es Salaam, ambaye alifariki dunia, na nilikusogezea taarifa hiyo kwa kina katika chaneli yetu siku ya juzi, nikakusogezea taarifa ambayo pia nilikusomea na maoni juu ya wadau mbalimbali ambaye walifanikiwa kuzungumzia katika msiba wake. Lakini kwa siku ile ambayo nilikusogezea taarifa, hatukujua kwamba nini hasa kilikuwa chanzo cha kifo cha Fredrick Kabati siku ya leo, na taarifa kutokana na maoni ambayo aliacha mdau kutoka Ukonga, Dar es Salaam, kama ambavyo walituandikia katika upande wa comments akitufahamisha juu ya kile ambacho kilitokea. Lakini si hilo tu, pia nitakusogezea updates ya kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe katika yale yaliyojiri siku ya jana na siku ya leo, nini hasa ambacho kinakwenda kutokea. Kwa mujibu wa maoni ya mdau kama ambavyo aliandika hapa, ni kwamba alipata ajali ya pikipiki kama wiki mbili zilizopita na kuvunjika mguu mitaa ya njia panda Segerea. Alipushiwa na gari, lakini gari halikusimama, akapelekwa kupata huduma, lakini alipotibiwa mguu wake ulipata shida, na hicho zaidi ndicho kilichopelekea kufariki dunia katika hospitali alivyokuwa amelazwa. Huyu ni moja ya mdau ameweza kutufahamisha kwamba Fredrick Kabati nini hasa ambacho kilimkabili kama ambavyo nilikufahamisha siku ya juzi. Lakini pichani kilichokuwa kinaonekana ni wananchi pamoja na wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia wakisindikiza mwili wa aliyekuwa mwenezi wa wilaya ya Ukonga Fredrick Kabati, ambaye alizikwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2021 Mwanagati Mzinga Ukonga, Dar es Salaam, ambako pia mazishi hayo yalihudhuriwa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa namzungumzia John Mnyika, ambaye pia alishirikiana na viongozi mbalimbali katika ushiriki wa mazishi hayo. Lakini haikuishia hapo, pia katika klipu hii kama ambavyo unatazama, pia ni wanachama na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ama tunaweza tukaita waombolezaji waliofika Ukonga kumzika Fredrick Kabati, walikaa barabarani kusubiri msafara wa askari magereza uliokuwa na watuhumiwa katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake. Waombolezaji walijitoa na kusimama pembezoni mwa barabara kuhakikisha kwamba wanamsalimia mwenyekiti wao Freeman Aikaeli Mbowe, na kama ambavyo unaona walikuwa wakishangilia kwa furaha sana pale ambako waliuona msafara wake ukikatiza. Hizo ni updates kutoka tarehe 2 kama ambavyo nilikusogezea taarifa hiyo, na kama ambavyo nilikuahidi ya kwamba bado nitazidi kukufafanulia kwa kina kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimemkuta Fredrick Kabati. Kama ambavyo siku ya juzi nilikuripotia msiba, lakini sikuripoti chanzo siku ya leo, nimekusogezea chanzo tu kwa ufupi tuweze kukijadili kwa pamoja, na hicho ndicho ambacho kilitokea kama ambavyo mdau ameweza kutufahamisha katika upande wa maoni. Lakini kama ambavyo nilikuahidi, pia nitakupa updates kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Freeman Aikaeli Mbowe, katika kile ambacho kiliendelea siku ya jana katika mahakama, ambako mmoja ya mashahidi, na huyo alikuwa ni shahidi nambari 6, alipaswa kutoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ambayo inamkabili Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na kile ambacho alikizungumza shahidi. Mawakili wa upande wa utetezi, yani mawakili Freeman Aikaeli Mbowe, Waliibua pingamizi, swala ambalo lilisababisha mahakama ikasimamishwa kwa muda kidogo hadi pale jaji aliporejea na kutupilia mbali mapingamizi ambayo yalitolewa dhidi ya shahidi ambaye alikuwa anapaswa kutoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake. Shahidi yule aliweza kuzungumza vizuri sana katika ushahidi ambao aliutoa siku ya jana, na baada ya siku ya jana kumalizika ni kwamba kesi hiyo iliahirishwa hadi siku ya leo tena, ambako shahidi mwingine atakuja kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Kwa mujibu wa upande wa jamhuri ama upande wa serikali ambao ndio wenye dhamana ya kuweza kuiendesha kesi hiyo, wamesema kwamba watapandisha mashahidi zaidi ya 24 katika kesi hii ambayo inamkabili mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, na mpaka sasa ni mashahidi 6 tu ambao wamefanikiwa kutoa ushahidi wao katika Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ambako toka kesi hiyo imeanza tumeona majaji wawili wamejitoa, na huyu ni jaji nambari 3 ambaye ana dhamana ya kusikiliza kesi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye siku ya leo itanguruma tena. Lakini baada ya shahidi siku ya jana kuibua taharuki na sitofahamu katika mahakama, na jaji katika maamuzi ambayo aliyafanya yaliweza kuibua taharuki na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengi wao bado wasiweze kuelewa ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Lakini kama ambavyo viongozi mbalimbali wa kiserikali walivyozungumza ni kwamba mwenye dhamana ama chombo ambacho kinapaswa kutoa haki ni mahakama, hivyo mpaka mwisho ndo tutafahamu ya kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitatokea. Lakini katika upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, walishasema baadhi ya mashahidi wao watakaokuja kutoa ushahidi ni pamoja na IGP Simon Sirro, lakini vile vile walisema aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya ndio watu ambao kwa pamoja wanapaswa kupanda katika mahakama kwa ajili ya kutoa ushahidi. Lakini swala hilo bado halijafikia kwenye upande wao. Lakini kwa sasa tuko katika upande wa jamhuri ambako siku ya leo tunatarajia kuona shahidi nambari 7 anapanda kizimbani kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Bana, hiyo ndiyo story kubwa ambayo nimeona nikufahamishe siku ya leo. Kikubwa zaidi ambacho nilikuahidi tungalizungumzia kuhusiana na Fred Kabati, lakini si hilo tu, pia tumekuja kuzungumzia kwa ajili ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na yale ambayo yalitokea siku ya tarehe 2 ambako tuliona waombolezaji walisimama barabarani kwa ajili ya kumpungia mkono katika msafara ambao ulikuwa umembeba yeye pamoja na wenzake. Sijui sasa walikuwa wanaelekea mahakamani ama wanatoka mahakamani, lakini ni update ambayo tumeitoa katika ukurasa rasmi wa Instagram wa Chadema. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Behind the MSC, behind the mic ulikuwa nami the update yako, the super special boy ambaye nimekusogezea hili ama.